Mwana Hasbilion kwenye part 3 Zamaradi amekuja kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Nilimblock kwa sababu sikutaka kujihusisha naye kwenye chochote baada ya mengi pamoja na kuishi naye kama dada na mdogo mtu. Hapa katikati nilienda naye Dubai kwa ajili ya kufata vifaa vya production. Na kabla sijasafiri naye kufata vifaa hivyo, kwa siku tulikuwa tunatumia sio chini ya 800,000, na kama tuna production kubwa. Kuanzia mwezi wa 5 tulipozindua mpaka juzi nilipokamilisha vifaa, tulichokuwa tunafanya ni kukodi baadhi ya vifaa na kuwalipa kwa wiki au mwezi. By the way, ni kawaida kwa maofisi kulipa baada. Nilichoshangaa ni yeye kuchukua baadhi ya message za kunikumbushia watu wa vifaa na kukata nusu kisha kuportray kwamba jambo analonidai ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Kama ana message inaonesha Zama kwa sasa imefika hata milioni 2 deni, angeonesha, lakini hamna. Anachofanya anachukua za production, yeye ndiyo niliompa hilo jukumu la kufuatilia na ndiyo alikuwa akiniletea bili zetu. Sasa kakata message za bili, ameziweka kama vile ndizo alizokuwa ananidai. Nilijua ni nyoka, lakini sikuwahi kujua katika namna hii. Yes, nimemfungulia kesi sababu nahitaji laptop ya ofisi ambayo haikuwa na maana ya yeye kukaa nayo tena, sababu hafanyi kazi zangu. Na mara ya kwanza alikubali atarudisha, lakini ghafla akabadilika Alhamisi na Ijumaa. Kama alikuwa ananidai, kwa nini Jumanne hiyo asitume message kusema nipe pesa yangu, ila alikubali atarudisha? Hilo ni swala ambalo Zamaradi ameliuliza. Kama alikuwa ananidai, ni kwa nini hakukataa siku ile? Alikubali atarudisha? Swala ambalo Zamaradi ameweza kuliuliza. Lakini pia Zamaradi ameendelea kwa kuzungumza mambo ambayo yanasomeka hivi. Mimi naomba nikusomee moja baada ya lingine kama ambavyo mwenyewe ameweza kuandika. Kama alikuwa ananidai, kwa nini Jumanne hiyo asitume message kusema nipe pesa yangu, ila alikubali atarudisha? Hili ni swala ambalo nadhani tayari nilikuwa nishawasomea wanazibilioni. Yes, ni moja kati ya maswala ambayo tayari nilikuwa nishawasomea. Sasa Zamaradi hakuweza kuishia hapo, aliendelea kuandika mambo mengi kidogo. Aliendelea kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Badala yake ameamua kukaa siku mbili mbele na akaamua kutunga ushetani huo, na anakuja na message strange ya madai. Ameitafutia sababu na kuitengenezea ajenda kwa kuja na deni la milioni 19. Nitakuwa na wazimu kiasi gani mtu anayenidai milioni 19 ambaye nina uhakika nina amana yake nimsumbue sababu ya laptop? Nimedai sababu ninajiamini, na hapa ni kweli nina arabi yake na ninamtafuta kwa sababu anataka kudhulumu mali yangu, tena kwa njia mbaya zaidi ya kunichafua ili aendelee kukaa nayo. Niliishi naye kwa upendo mkubwa sana na nikawa nimemweka karibu bila kumwekea mipaka ya wafanyakazi na bosi. Ndiyo ninavyoishi na watu wote. Zamaradi anaendelea kuandika maneno mengi sana. Pili, mwana Hasbilion, ambacho Zamaradi amekuja akizungumza hapa ambacho pia naweza nikakusomea ni part 4, ambayo hii ni part ya mwisho kabisa. Zamaradi ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: niliishi naye kwa upendo mkubwa na kumweka karibu bila kumwekea mipaka ya wafanyakazi na bosi. Kilichotokea, alifeel entitled na kuanza kukanyaga wengi. Ni mtu wa mamlaka na kupenda kuamrisha watu muda wote. Ni mtu mwenye kiburi iliyopitiliza. Hana heshima na wengine kabisa, kwa kiasi ambacho kilimfanya aanze kujenga matabaka ofisini kwa kila mtu Kuhisi nampendelea, maana anafanya vitu wazi na sichukii hata siku moja. Hatua zaidi ya kuongea naye pembeni kumkanya, bila kusahau kujiweka juu na kuvunja nguvu wengine, na yote yameletwa na hofu. Hofu ya kuhisi kuna nafasi yake inachukuliwa ambayo ilimtawala baada ya watu kuongezeka kiasi cha kuharibu kazi nyingi. Alikuwa ana uwezo hata ofisini kitu kisiende ili tu mtu mwingine aonekane hawezi. Nimeona sio mtu ninayeweza kwenda naye safari moja, na nimemsimamisha kufika ofisini ni kweli, na ndiyo hata haya yote yametokea kuona solution ni kunikomoa. Ameandika Zamaradi. He believes amenikomoa, which niseme tu ameishibisha nafsi yake, na ni kawaida yake, maana hii sio mara ya kwanza kupeleka vitu vya ofisi hata confidential nje ya ofisi. Zamaradi anaendelea kuandika ujumbe mwingine ambao unaendelea kusomeka hivi: kama utambui ama kama mfahamu, alishafanya kwenye clip ya Behind the Gram ambayo haijatoka, akaichukua na kuipeleka alipoipeleka. Hii hadithi yake ya leo. So nilitegemea hili hata wakati ninafanya maamuzi, japo sikutegemea kusukua sukwa ama kusukiwa sukiwa uongo wa design hii. But tayari alishawapigia simu baadhi ya wenzia ofisini na kuambia anaenda huko alipoenda, na wameniambia tayari. Zamaradi anaendelea kwa kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani nasisitiza hanidai chochote zaidi ya mimi kumdai laptop ambayo anaisukia sukia uongo aweze kubaki nayo, na hakuna mtu anayeweza kudai sehemu miaka miwili akawa hivyo alivyo yeye. Kiufupi, hii haitanizuia kudai cha kwangu, kesi itaendelea na sheria itaamua. Zamaradi akawa ameandika hivyo. Zamaradi pia aliweza kuendelea kuandika ujumbe mwingine ambao ulikuwa unasomeka hivi: nilichogundua watu wengi wanaumiza watu, not wanamuumiza. Nilichogundua watu wengi wanaumiza watu kwa kuweka mambo yao public, hata pale ambapo hawana makosa. Yatasukwa, yatasukwa na yatasukwa na wenyewe, kwa sababu wanadhani ndiyo hofu za watu wengi, hivyo huitumia kama fimbo tu ili kuwadhalilisha watu wengine. Uongo wa design hii huwa wanahisi utawanyima uhuru, lakini uhuru wangu uko pale pale. Niwaambie tu, uhuru wangu uko pale pale. Zamaradi akaendelea kuandika. Of course ameandika mambo mengi sana ambayo mwana has_billion, kwa wale ambao wanadhani wamefuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka hapa ilipofika, mtakuwa mmeelewa vitu vingi ambavyo ameviandika. Baadaye akasema, niwaambie tu kesi iliyokuwepo itaendelea na yote ni heri tu. Akawa ameandika hivyo. Lakini pia baadaye Zamaradi akaandika ujumbe mwingine tena, akasema, nimeliweka hili wazi kwa heshima ya watu ninaofanya nao kazi, ndo sababu ya mimi kuweka jambo hili hapa, lakini sijawahi kumdhulumu. Hilo jambo inabidi mkae nalo kichwani. Na pili pia sina nia ya kudhulumu. Zamaradi ameendelea kuandika hivi: hiyo ni hasira yake ya kumsimamisha kufika ofisini na si vinginevyo. Atakayeamini ataamini, asiyeamini asiamini. Zamaradi akawa amefika mwisho, akasema nimemaliza. Na baadaye pia akawa amewaambia watu ya kwamba hizi zitakuwa ni temporary post.
Akawa amemaliza kama hivyo. Mwanazbidi, nadhani umejumuika na mimi A up to Z, yani mwanzo hadi mwisho, na of course na mimi pia nimekusogezea kile ambacho Zamaradi amekiandika na kile ambacho pia Mange Kimambi amekiandika. Najua pia na wewe una uwezo wa kuongea lolote ambalo ungetamani kulizungumza, na mimi of course kwa sababu kazi yangu pia ni kuwa ninawa update wana has_billion yale yote ambayo anakuwa amejitokeza. Baada ya yote kuweza kujitokeza, naomba niweze kupitia maoni ya wao ambao ama wale ambao tayari wameshaachia maoni yao na tayari wangetamani pia kuona maoni yao yanasomwa pia hapa hapa HBTV. Of course nitafanya hivyo right now dakika 2 zijazo. Kama una maoni yoyote yale pia na unaweza kuandika ukaniambia kwa upande wako wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea, hili sakata zima. Halafu pia mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao pia nitashare maoni yako na wana has_billion. Kwa pamoja tutakuwa tuna join pamoja. Kwa hiyo nitaenda kusoma maoni yako kwa kile ambacho pia na wewe umekiona, halafu wote tutaweza kujumuika pamoja na kusikia yale ambayo yanaendelea. Nawapa dakika chache sana za kuweza kuandika maoni yenu pia, then I'm coming to you. Tuandike.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.